Habari ya leo ndugu zangu, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ameendelea kutujalia afya njema kabisa, naamini tuko sawa na tunaishukuru teknolojia kwa kweli, kwa sababu ndiyo namna rahisi ya kukutana kuweza kuzungumza mawili mawili matatu. Na katika hatua za ukuaji tunapitia hatua ambayo binafsi mimi nipo kwa sasa, hatua ya ujana, na sehemu kama hii ni sehemu nzuri sana ya kuweza kujaribu kuwasiliana na kuelezana ni mambo gani ambayo tunadhani ni vitu vya msingi kutusaidia kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kama ilivyo kawaida, basi leo nimekuja na kitu ambacho binafsi ninaona ipo haja ya kuelewa na kushare na watu wengine ili waweze kunufaika na kile ambacho ninakifikiria na ambacho ninaona kwamba ipo ya haja ya kujifunza zaidi. Na leo nimeonelea ni vyema kuzungumzia kuhusu namna ya kutafsiri mafanikio. Namna ya kutafsiri mafanikio. Kuna changamoto kidogo katika kutafsiri mafanikio hasa kwa kufanya self assessment. Tunachanganywa sana na mafanikio au maendeleo ya watu wengine na kusahau malengo ambayo sisi binafsi tunajiwekea. Unajua kimsingi haiwezekani watu wote tufanane katika mafanikio. Na hiyo inasababishwa na kwamba tuna historia tofauti tofauti, lakini kwa upande mwingine kwamba hali zetu za maisha zinatofautiana. Lakini pia malengo yetu hayafanani, kwa hiyo haiwezekani mafanikio yetu yakawa sawa. Kwa hiyo isitokee kwamba tukaumizwa mpaka tukashindwa kuendelea vizuri kutokana na mafanikio ya watu wengine, kwa sababu wao wana malengo yao tofauti, lakini hali zetu za maisha na za kwao inawezekana zinatofautiana sana. Kwa hiyo tuelewe kwamba mafanikio ni pale ambapo malengo tuliyojiwekea tunayatimiza. Kwa hiyo ukiona mtu amefanikiwa sana kukuzidi wewe, itumie kama hamasa katika kutekeleza malengo yako uliyojiwekea. Kwa sababu malengo yako uliyojiwekea yakitimia, objectives zako zikitimia, maana yake ni kwamba unaendelea vizuri. Kwa hiyo ikupe tu hamasa kwamba uendelee kupambania malengo yako yaweze kutimia na sio kujenga chuki ambayo kimsingi inaweza isikusaidie kitu chochote. Kwa hiyo nadhani tuelewe hapo kwamba mafanikio ni kufikia malengo uliyojiwekea. Unaweza ukaona kijana mwenzako labda amenunua kitu cha thamani kama gari, wakati wewe mwenye umri naye sawa hauna. Isikuumize kwa sababu inawezekana hilo halikuwa lengo lako. Focus katika malengo yako uliyojiwekea na ukiona hivyo maana yake ikupe hamasa ya kuendelea kuyafanyia kazi yale mambo ambayo umejiwekea kuyatimiza. Kuna msemo mmoja Mheshimiwa Mwinjuma aliwahi kuimba, alisema kwamba tushasukuma sana milango ambayo imeandikwa vuta na ikafunguka. Tafsiri hii ni nzuri kwa maana kwamba vitu vingi tunaviona kama haviwezekani, lakini kwa sababu hatuna ile spirit ya kujaribu tunaishia hapo. Lakini tusichoke kujaribu, tusichoke kufanya jitihada kuvifungua hivyo vitu ambavyo tunaona havifunguki, kwa sababu inawezekana. Kwa hiyo mimi nadhani katika suala zima la mafanikio, kwanza tuweke malengo. Tukiweka malengo, tufanye juhudi katika kuyatimiza hayo malengo. Tujibidishe, tujaribu, tusiogope maneno ya watu yanaturudisha sana nyuma wakati mwingine. Kwa hiyo tusiogope, tufanye jitihada kutimiza malengo yetu. Lakini baada ya kufanya jitihada, tuwe na utaratibu wa kufanya self assessment. Tuwe na utaratibu wa kufanya mapitio. Je, tunaendeleaje? Katika mambo ambayo tumefikiria kuyatimiza, tunaendeleaje? Tumefikia wapi? Tunaendelea vizuri ama tunaendelea vibaya? Spidi ambayo tunaitumia kuyafikia malengo iko sawa, inatosha au tupunguze? Kwa sababu wakati mwingine suala sio kuwahi kufikia malengo, suala ni kuyafikia malengo kwa kiasi ambacho ni kizuri na kiasi ambacho kitatuwezesha kukua vizuri.
Kwa hiyo tukishafanya self assessment inatusaidia kupata dira sasa tupo wakati gani na tunatakiwa kufanya nini ili kuimprove zaidi na zaidi katika mambo ambayo tunayafanya. Kwa hiyo bwana, kuhusu mafanikio, mafanikio ni kutimiza malengo yako. Mafanikio yanakuja baada ya mikakati mizito. Mafanikio yanakuja baada ya mapambano mazito sana. Na Mwenyezi Mungu atusaidie kwamba tuendelee kupambana, tusitamani njia za mkato, kwa sababu njia za mkato zina gharama na mara nyingi sana sio salama. Kwa hiyo tuelekeze nguvu zetu katika mapambano, tupambane, tumuombe Mwenyezi Mungu atukutanishe na watu walioshikilia baraka, walioshikilia hatima za maisha yetu. Na Mwenyezi Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tukimwomba anatupatia kwa wakati. Kwa hiyo wakati tunaomba tuwe pia na subra ya kusubiri, tuweze kupokea kwa wakati ambao unafaa, tusione kama Mwenyezi Mungu anachelewa. Kwa hiyo kwa sababu katika ujana nimeona kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza na ninatumia pia nafasi hii kushare na watu wengine mambo ambayo ninadhani kwamba ni ya msingi watu wengine kufahamu. Basi mpaka ambapo tutajaliwa tena uzima, lakini na wakati mwingine tutaendelea kujuzana zaidi. Asanteni sana.